Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira. Ndugu zangu wapenzi wangu, tuko na qisas al-anbiya alayhim ssalam na Sayyidina Zakariya wa Yahya alayhim ssalam, darsi namba 35. Tuliona vipi qissa ya Sayyidina Suleiman na Uzair alayhim ssalam, na zikapita siku kwa Bani Israil, na wakaja baadaye watu salihun, na hawa watu salihun walikuwa katika dhuriyat Yaqub ibn Ibrahim alayhim ssalam, hawa famili ya Ali Imran. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi al-Quran al-Karim fi surati Ali Imran, inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran ala al-alamin dhurriyatun ba'dhuha min ba'd wallahu sami'un alim. Na Imran Allah subhanahu wa ta'ala alimtaja na sura inaitwa surati Ali Imran fi al-Quran al-Karim. Yeye alikuwa katika dhuriyati Daud alayhi salam, na alikuwa na mke wake anaitwa Hanna. Mke wake Hanna ndo mamake Sayyida Maryam bintu Imran na Ashya zawjat Zakariya. Subhanallah, mnaona vipi wenyewe hii family wako pamoja, waniwana family hii sharif karim. Fa Ashya mke wa Sayyidina Zakariya alayhi salam anakuwa khalti yake Sayyidina Isa alayhi salam, mtoto wa Sayyida Maryam. Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ya Al-Isra wal Mi'raj, nilipita kwa bnai khala, watoto wa khalti Yahya wa Isa, walikuwa ndo watoto wa khalti. Allah subhanahu wa ta'ala kasema fi al-Qur'ani al-Karim, anatuambia ilitokea nini katika ile time, subhanallah, na vipi kaja Sayyida Maryam na vipi alizaliwa. Ilianza histori kwa mamake Sayyida Maryam, Sayyida Hanna, mamake Sayyida Maryam alayha salam na Ashya. Siku moja kamwona ndege anawapa chakula watoto wake katika mdomo wao, anafungua mdomo wao anawatilia chakula, akatamani mtoto, subhanallah. Fa akaanza kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, idh qalat imra'atu imrana rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka anta as-sami'ul alim. Surati Ali Imran aya 33. Kamwomba Allah subhanahu wa ta'ala inno ampe mtoto, na huyu mtoto awe mtoto wa kiume, na akaweka nadhiri kama huyu mtoto atakuwa anahudumu Bait al-Maqdis. Na subhanallah, alikuwa Sayyidina Zakariya na hii family ya Ali Imran walikuwa wao asli yao wanaishi kutoka Dimashq, wakatoka kutoka Dimashq Suria, wakahama wakaenda ila Bait al-Maqdis kwa sababu ya al-ibada. Subhanallah. Fa walikuwa katika sunna zao time ile eno wanafanya unadhiri kwa waacha watoto wao wahudumie Bait al-Maqdis. Akija mtoto wa kiume wanampa yule mkubwa al-ahbar, wanaitwa na ruhban, wale wakubwa wakubwa mashekhi wao, fa wanaanza kuwafundisha ilmu na dini na Taurat mpaka wanakuwa hawa watoto katika al-ibada na wanakuwa ulama, na pia wanakuwa wanahudumu Bait al-Maqdis. Hii ilikuwa wanafanya hivi kwa sababu wanaiona hii ibada kubwa, wana kuwa karibu lillahi azza wa jalla. Fa mke wa Ali Imran Sayyida Hanna katoa nadhiri kama akija mtoto wa kiume atamwacha huyu mtoto anahudumu katika Bait al-Maqdis. إذ قالت امرأة عمران ربي إني نذرت لك ما في بطني محررا. Maana ya muharraran yani anakuwa hana kazi yoyote ila kukhdimu Bait al-Maqdis na kufanya ibada. Oneni nia vipi saliha jamani, katika watoto wetu. Kama yuko mwanamke ana mimba, lazima mfahamishe kama aweke nia Inno mtoto wake huyu anaweka nia nini, awe mkubwa, awe salihin, awe mtoto anahudumu dini, anakuwa baadaye katika wale watoto wanahifadhi Alquran. Unaweka nia saliha, subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa wewe nia yako saliha, Allah anatukabal. Faweke min al'an, kama mtu ana mimba au anataraji mtoto, subhanallah, aweke hii nia. Na hamna kama Sayyida mke wa Imran anatufundisha vipi subhanallah, mtu ukiwa katika mimba vipi una yote hii tutaona hadhihi almar'a, huyu mwanamke saliha, subhanallah. Fania yake ilikuwa nia ya kheri. Fataqabbal minni innaka anta as-sami'ul alim. Na kama mnavyoona yuko anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, anazungumza na Rabbil alamin, ananaji, anazungumza, yani anamwambia ile katika nafsi yake, ya Rabbi, huyu mtoto ndani ya tumbo yangu akija namtaka awe anahudumu Bait al-Maqdis, na hii nadhiri yangu, fataqabbal minni innaka anta as-sami' al-alim. Subhanallah. Fa subhanallah, alivyomzaa kaja mtoto, sio mtoto mwanamme, kaja mtoto wa kike. Fa na walikuwa wao hawana katika sunna yao inno mtoto wa kike afanye hii kazi, hawalikuwa fakat watoto wanaume. Allah subhanahu wa ta'ala anasema falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha. Subhanallah, alivyomzaa akamuona, akaona kama huyu mtoto wa kike, akasema ya Rabbi, huyu mtoto wa kike. Maana Allah subhanahu wa ta'ala anajua kama huyu mtoto wa kike katika ilmu ya ghaibi toka yani alivyokuwa bado hajakuwa bani Adam katika tumbo lake, Allah subhanahu wa ta'ala anajua kama huyu mtoto atakuwa mtoto wa kike. Lakini unaona vipi anavyozungumza na Rabbil Alamin. Alivyomzaa kamwona mtoto wa kike akasema ya Rab, huyu mtoto wa kike. Na yeye ilikuwa kaweka nadhiri akija mtoto wa kiume atakuwa na hudumu Bait al-Maqdis. Na wao katika sunna yao walikuwa watoto wa kike hawafanyi hii wa hudumu Bait al-Maqdis, fakat watoto wa kiume. Akasasa akawa kababaika, atafanya nini? Akawa na akapata wasiwasi, akaenda kwa Imran mume wake, na yeye Imran alikuwa mkubwa wa mashaikh, wanaitwa rais ruhban, yani mkubwa wale wa mashekhi katika Bait al-Maqdis. Fakamuuliza, vipi sasa mimi naweka nadhiri kama aje mtoto nimweke anahudumu Bait al-Maqdis, na sasa kaja mtoto wa kike. Fa Sayyidina Imran akamwambia, kama wewe uniweka nadhiri khalas, hata awe mtoto wa kike mwachie awe anahudumu Bait al-Maqdis. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wallahu a'lamu bima wada'at walaysa dhakaru kal-untha. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala anajua kama yeye toka mwanzo anaye mtoto wa kike katika tumbo yake, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaysa dhakaru kal-untha. Hii aya kuna tafsiri mbili. Ya kwanza kama inna Allah subhanahu wa ta'ala kampa huyu mtoto wa kike bora kushinda yule mtoto wa kiume alikuwa yeye anamtaraji au anamtaka. Walaysa dhakaru kaluntha, yani ta'dhim lisayida Maryam, sio kama vile watu wanadhania inno yani mtoto wa kike hana thamani na bora mtu wewe una mtoto wa kiume, na hii aya inasema yani inno mtoto wa kiume bora. La, hii aya Allah subhanahu wa ta'ala anavyo yani tafsiri yake ya kwanza hivi, nitakwambia na tafsiri ya pili. Tafsiri ya kwanza inna Allah subhanahu wa ta'ala anasema huyu mtoto wa kike nakupa bora kushinda yule mtoto wa kiume. Hii tafsiri subhanallah, na hii inaonyesha inno Sayyida Maryam Allah subhanahu wa ta'ala alimpa na yeye mtoto wa kike bora kushinda wanaume wote na bora kushinda yule mwanaume alikuwa yeye anamtaraji. Subhanallah. Walaysa dhakaru kaluntha. Na pia wanasema inno yeye Sayyida Hanna mamake Maryam alayha salam, yeye alisema hii inno al'an mimi naweka nadhiri kama awe mtoto wa kiume, lakini sasa kaja mtoto wa kike, na mtoto wa kiume tofauti na mtoto wa kike, sio sawa sawa. Walaysa dhakaru kaluntha, yani sio sawa sawa, na wao walikuwa hawapeleki. Sasa tafanya nini? Fa Yeye ndo alisema walaisa dhakaru kaluntha. Subhanallah. Fahii tafsiri ya pili. Na subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa inni sammaituha Maryam. Hii yeye kasema mwenyewe, kasema mimi nitamwita jina lake atakuwa Maryam. Jina ya Maryam maana yake alabida, yule anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, almutaabida, daiman yuko katika ibada, maana ya jina ya Maryam. Na maana yake pia at-tahira, alabida, abidatu rahman at-tahira, na maana yake as-sayyida almahbuba, yani yule mwanamke wanampenda na anapendeka. Hii ndo jina ya Maryam. Wa inni sammaituha Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyataha min ash-shaytani rajim. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inno mtoto yoyote anazaliwa ila shaitan anakuwa anampiga. Subhanallah, ndo hivi kwa chuki ndani yake shetani anavyomchukia bani Adam, fa anampiga. Ndo hivi mtoto anasema anakuwa anapiga kelele akizaliwa. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kullu mauludun min bani Adam yamassuhu ash-shaytanu bi isba'ihi illa Maryam ibnatu Imran wa ibnaha Isa. Na hii hadithi ni kuja katika riwaya nyingi sana katika al-Bukhari na Muslim na Ahmad na ghairuhuma. Kwa nini? Kwa sababu mamake pale anatoka mtoto, pale anavomzaa, na hii tunajifundisha, nakwambia ni tunajifundisha sasa. Subhanallah, sunan mwanamke akienda anazaa, pale anavozaa kasema wa inni uidhuha bika wa dhurriyataha min ash-shaytani rajim. Ya Rabbi, muhifadhi huyu mtoto na dhuria yake na watoto wake kwa shetani rajim. Hii dua kaisema mamake Maryam, wa inni uidhuha bika wa dhurriyataha min ash-shaytani rajim. Fa shetani hamgusi, subhanallah, la yeye wala katika dhuria yake, na katika dhuria yake hajaja illa Sayyidina Isa alayhi salam. Fa Allah subhanahu wa ta'ala baada hadhihi al-aya kasema nini? Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan wa anbataha nabatan hasana. Subhanallah. Famsisahau dua kama kuna mwanamke ana mimba au karibu kadhaa, mfundisheni katika surati Ali Imran. Wa anbataha aya 33. Hii yote story katika hizi ayat. Wa anbataha nabatan hasana, akawa anakhdumu Bait al-Maqdis. Subhanallah. Alivyoletwa katika Bait al-Maqdis alikuwa mtoto mdogo bado, na alikuwa katika yani desturi zao eneo yule mtoto mdogo anapewa mtu anamkafil, yani anamtizama, anamlea huyu mtu, anakuwa katika wale wakubwa wa mashaikh na Bait al-Maqdis. Fa anamfundisha na anamtizama na anamlea na anamfundisha na dini. Hii ndio ilikuwa katika desturi yao. Alivyoletwa taban huyu mtoto huyu wa kike, sio mtoto wa mtu yoyote, huyu mtoto wa mkubwa wa sheikh wao Ruhban, rais Ruhban alikuwa, na walikuwa wanasema baba yake pia alikuwa labda kafa hii time, lakini hamna riwaya inasema hivi au hivi. Almuhim, alivyoletwa pale wakaanza kumpigania hawa masheikh, kila mmoja anataka kumlea, kila mmoja anasema mimi nitamlea, mimi nitamlea. Na alikuwa Sayyidina Zakariya alayhi salam hana watoto. Fa Sayyidina Zakariya kakazania sana inno yeye amlee, lakini wote wakakataa, wakasema la, hata sisi tunataka kumlea. Wakaanza kubishana sana mpaka ikawa itakuwa mushkila kubwa. Wakasema tufanye nini? Wakasema tayib, sisi wote tuchukue kalamu zetu, kalamu zile wanaziandikia, kalamu ilikuwa katika ile time wanazifanya kwa mbao. Wachukue zile kalamu zao na wazitupe katika maji, inapita mto wa maji na inaenda, fa tuone itakuja alama yoyote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikija ile alama khalas, tutajua kama nani Allah anamtaka ndo amlee. Na fi'lan wakachukua kalamu wakazitupa katika maji na kimbia, ikawa zile kalamu zinaenda na njia ya maji, ila kalamu ya Sayyidina Zakariya alayhi salam inienda tofauti kwa njia ile maji. Yani kama maji yanakimbia Mathalan kwa kushoto, kalamu zote zikaenda kama vile maji yanavyokimbia kwa kushoto, ila kalamu ya Sayyidina Zakariya alayhi salam inienda tofauti, nienda mathalan kwa kulia. Ndio hivyo. Fa wakajua na hii muujiza min Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kaisema fi al-Qur'an al-Karim, wama kunta ladayhim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam wama kunta ladayhim idh yakhtasimun. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Sayyidina Rasulillah sallallahu alayhi wasallam inno ya Muhammad, wewe ulikuwa hujakuwa pale pale wanatupa kalamu zao, na ulikuwa hujakuwa pale na wao walivyokuwa wanabishana nani atamlea Maryam alayhi salam. Subhanallah. Na hii ni tokea muujiza, laana Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa hajui vipi Allah subhanahu wa ta'ala kamwambia yani habari ya hii story mpaka vipi Sayyida Maryam kaleleka na nani alimlea. Fahii muujiza subhanallah, inno Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa kashaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala hii story ya Sayyida Maryam na Sayyidina Isa alayhi salam. Akaleleka Sayyida Maryam na yeye kawa ana kwanza siha yake ilikuwa siha nzuri, kawa kwa haraka yani kabaligh mapema na akawa mkubwa mapema. Alivyomzaa Sayyidina Isa alayhi salam alikuwa na miaka 15, yani mtoto mdogo subhanallah. Fa Allah subhanahu wa ta'ala anasema wakafalaha Zakariya, na alikuwa anafanya ibada lillah subhanahu wa ta'ala, na zahida, na ana akhlaq, na alikuwa nayo muujiza na karamat, na alikuwa siddiqa. Allah subhanahu wa ta'ala kamsifu katika Al-Qur'an Al-Karim innu yeye siddiqa alayha salam, na alikuwa hamna mwanamke katika duniani ilienda na ilipita afdal nisai alalamin, hamna afdal nisai alalamin, yani hamna mwanamke bora kama yeye subhanallah, مع انه mdogo takhayalu. Fa na ilikuwa katika ile time wakitaka kupiga mithali kwa ibada, yani mtu anafanya ibada lillah subhanahu wa ta'ala, wanapiga wanasema mithali kama vile Maryam, kama Maryam alivyokuwa anafanya ibada, yani huyu mtu anakuwa ibada, anafanya ibada sana lillah subhanahu wa ta'ala. Fa alikuwa mtoto saliha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kullama dakhala alaiha Zakariya almihrab, anasema Allah subhanahu wa ta'ala kila akiingia Zakariya kwake anamkuta anasali. Almihrab pahali inaitwa kwa pahali yani kwa Kiarabu lugha al-Arabia almihrab yani pahali ile sharif, na pia inaitwa palace, pia inaitwa almihrab, na pia inaitwa zile pahali ziko juu juu sana, na pia inaitwa almihrab ile pahali msikitini, inakuwa mwanzo ya msikitini, na ile pahali inakuwa pahali ya sharif na pahali bas ya ibada. Na nyumbani kama unasema hii mihrab yangu, yani hii pahali ndo daiman nasali hapa hapa, na almafrudh kila mtu awe katika nyumbani kwake na chumbani kwake awe ana pahali anasali. Ile pahali kwanza inakuwa pahali sharif na inakuwa pahali ya subhanallah malaika, لأنه دايما unakuwa unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, دايما unadhkuru Allah subhanahu wa ta'ala, fainakuwa ile pahali tahir na sharif. Na pia ukija kufa subhanallah, ile pahali inakushuhudia inno wewe ulikuwa pale daiman unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala na unasali katika ile pahali na inakulilia, وهذا في القرآن الكريم yani subhanallah. Fa Sayyidina Zakariya kila akiingia, so mara moja Allah subhanahu wa ta'ala anasema kullama, yani kila mara, kila akiingia almihrab anamkuta Sayyida Maryam yuko anafanya ibada. Na subhanallah, kullama dakhala alaiha Zakariya almihrab wajada indaha rizqa, anakuta chakula, anakuta matunda. Wanasema matunda ya time ya joto anakuta katika time ya baridi, na matunda yale yanatoka time ya baridi anayakuta katika time ya joto. Akashangaa Sayyidina Zakariya, na time ile hamna friji, hamna pahali kutizama kuweka yani vyakula. Fa akashangaa vipi huyu mtoto anapata hivi vyakula. Qala ya Maryamu anna laki hadha, unapata wapi hii matunda katika time ya sasa? So time ya season.
Subhanallah. Fa alikuwa anashangaa sana, unapata wapi? Fa Sayyida Maryam, tizameni na yeye tunasema mtoto mdogo hapa, qalat huwa min indillah, Allah subhanahu wa ta'ala ananipa hii riziki. Ilikuwa inashuka riziki yake kwa Allah kwa sababu ya ibada yake, kwa sababu ya imani yake kubwa na fadli yake kubwa. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia ni kamsifu fi al-Qur'ani Karim, wa ummuhu siddiqa. Subhanallah, ana imani kubwa ndani ya moyo wake. Jamani, tizameni imani gani alikuwa kubwa anaibeba Sayyida Maryam katika moyo wake, hata Allah subhanahu wa ta'ala akajalia muujiza na karama zinaonekana na yeye katika hii umri ndogo. Allahu akbar. Qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab. Ana imani kubwa, ana imani inna Allah subhanahu wa ta'ala ana ala kulli shay'in qadir, inna Allah subhanahu wa ta'ala kila kitu atakifanya, lakini weka imani yako. Allah subhanahu wa ta'ala kamsifu Sayyida Maryam alayha salam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa fadhila yake Sayyida Maryam, inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisai alalamin. Allah subhanahu wa ta'ala kamchagua baina ya wanawake wote duniani toka mwanzo na mwisho. Subhanallah, kamchagua na akamtahir, kamwacha tahira msafi. Subhanallah, ana akhlaq, ana ibada, ana imani, hamna mwanamke kama yeye. Wa ummuhu siddiqa. Nabii sallallahu alayhi wasallam anasema katika alhadith ile anayesema Bukhari na Muslim na Tirmidhi na Ahmad wa ghairuhuma, innu khairu nisaiha, yani duniani hamna mwanamke kheri kama Maryam ibnat Imran, khairu nisaiha. Allahu akbar. Na akasema khairu nisaiha pia Khadija bintu Khuwailid. Hii katika na hadith nyingi innu hamna wanawake wanikamilika illa wanne. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hawa wanawake wanikamilika wanne, Sayyida Maryam bintu Imran wa Asiya mke wa Firaun na Khadija bintu Khuwailid na Fatima bintu Muhammad alayhim assalamu ajma'in. Na wanasema alulama innu katika hawa wanne bora na kheri katika hawa wanne hamna kama Sayyida Maryam alayha salam, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kaisema fi al-Qur'an al-Karim hamna mwanamke kama yeye, wino yeye ndo Allah subhanahu wa ta'ala kamwacha tahira na siddiqa. Subhanallah. Na Sayyidina Zakariya akamlea, na kila nilikwambieni akiingia almihrab, kila akiingia pahali yeye anasali anakuta anayo riziki, na riziki sio riziki yoyote, riziki kwa time, sio ile time ya matunda anayaona matunda ya time ya baridi anaona time ya joto, na time ya joto anayaona katika time ya baridi. Alivyoona huyu mtoto mdogo Allah kampa hizi muujiza na kampa hizi karama. Kullama dakhala alaiha Zakariya almihrab, kila mara hapa Sayyidina Zakariya akasema na mimi nitamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, akatamani mtoto aje mtoto wake yeye. Fa na yeye hapa alikuwa na umri wanasema miaka 77, na katika riwaya zingine wanasema ana miaka 100. Na mke wake alikuwa mwanamke kashafika khalas time hawezi kuzaa yani, na akatamani mtoto, fa akamwomba Rabbil Alamin. Na hii dua ya Sayyidina Zakariya ni kuja katika surati Maryam aya ya kwanza, dhikru rahmati rabbika abdahu Zakariya, yani kumbuka vipi Allah subhanahu wa ta'ala kamrehemu na kamshushia rahma abdi yake Zakariya. Idh nada rabbahu nidaan khafiya, kamwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Hamna mtu alikuwa na yeye. Time gani alimwomba Allah subhanahu wa ta'ala? Alivyotoka kwa Sayyida Maryam alayhi salam. Katika aya nyingine fi surati Ali Imran anasema Allah subhanahu wa ta'ala anasema hunalika daa Zakariya rabbah, yani alivyotoka kwa Sayyida Maryam akaona vipi Allah anampa mtu riziki, subhanallah, akamuomba Rabbil alamin, qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka samiu du'a. Na katika surati Maryam Dua yake kasema, rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ra'su shayba, yani mifupa yangu inakuwa dhaifu na kwa sababu ya umri yangu nakuwa mtu mzima sana, na nywele zangu zote zinikuwa nyeupe. Subhanallah. Tizameni dua ya Sayyidina Zakariya, anamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhaifu yako. Ukija kumwomba Rabbil Alamin, omba kwa umaskini wako, sema ya Rabbi mimi maskini, ya Rabbi mimi sina hila, ya Rabbi nifungulie. Hivi Allah subhanahu wa ta'ala anapenda dua iwe wewe ndo maskini, ujishushe. Subhanallah. Na mimi nazoea daiman ya Rabbil Alamin unastajibu da'wa yangu. Ha, ndo hiyo walam akun biduaika rabbi shaqiya, na daiman nakuomba mimi na daiman unanikubalia. Allahu akbar. Wa inni khiftu almawaliya min warai, yani yeye alikuwa katika hii time, yeye ndo nabii, na wale watu wale watakuja baada yake watashika ilmu na kuwafundisha watu, walikuwa watu wana akhlaq zao sio sawa sawa. Fa yeye alikuwa anahisi hawa watawachukua tena Bani Israil kwa njia sio sawa sawa. Wa inni khiftu, yani naogopa wale nikifa mimi wale watu watashika baada yangu watawafundisha watu sio ilmu sawa sawa. Kwa hiyo nataka ya Rabbi unipe dhuria, kwa sababu huyu mtoto wangu awe ashike arithi baada yangu unabii na arithi ilmu na hikma. Wa kanat imraati aqiran, yani mke wangu mtu mzima na yeye na hazai. Fahabli min ladunka waliya, nipe ya Rabbi mtoto awe anarithi kwa ilmu na pia anarithi Ali Yaqub. Ali Yaqub na Ali Ibrahim wao asli yao manabii wengi wao. Waj'alhu rabbi radhiya, na hapa ikaja namjalie Rabbi au mtoto salihin au mtoto mardhia. Fa Allah subhanahu wa ta'ala kastajib da'wa ya Sayyidina Zakariya, anasema Rabbil alamin fastajabna lahu fi surati al-Anbiya wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu, tunimstajib na tukampa Yahya na tukamtengeneza mke wake. Wanasema hii katika surati al-Anbiya aya 89, aslahna lahu zawja, tulimtengeneza mke wake. Wanasema kwa sababu alikuwa hazai, Allah subhanahu wa ta'ala ka mwacha atazaa. Na Sayyidina Abdullah ibn Abbas anasema Allah subhanahu wa ta'ala alivyostajib li Sayyidina Zakariya, ala tul mke wake kapata haidhi, na yeye alikuwa mtu mzima. Na katika riwaya nyingine anasema Sayyidina Abdullah ibn Abbas inu alikuwa akhlaq zake mbaya, alikuwa na ulimi mrefu. Fa Allah subhanahu wa ta'ala kamtengeneza khuluqan na khalqan, yani kamtengeneza akhlaqi yake na kamtengeneza katika mwili wake, kamtengeneza akhlaqi yake, kamwacha akhlaqi yake ziwe nzuri, na kamtengeneza katika mwili wake, kamwacha ataweza kuzaa na awe na siha nzuri. Fa subhanallah, alikuwa kasimama Sayyidina Zakariya katika almihrab. Jamani, tazameni yote duawat. Mnamwona Sayyida Maryam kapewa riziki na yeye yuko katika almihrab usali muombe Allah katika ile pahali. Na Sayyidina Zakariya alayhi salam alikuwa kasimama katika almihrab na yeye anamuomba dua yako daiman ijalie pale ile pahali almihrab, pahali daiman unasali, daiman pasafi, daiman tahir, daiman umuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Weka yaqini na imani kama hii pahali inastajibu da'awat. Ya Allah, ya Rabbi, atujalie tukubalie da'wa zetu. Falmalaika wakamshushia bushara kwa Sayyidina Zakariya alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi surati Maryam, ya Zakariya inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya. Allahu akbar. Anishuka bushara kama tutakupa mtoto anaitwa Yahya. Na hii jina ilikuwa ile time hamna mtu anaita hii jina, jina gharib, hawaijui. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema lam naj'al lahu min qablu samia, hamna mtu kaitwa kwa jina hii kabla ya Sayyidina Yahya alayhi salam. Allah kampa hili jina.
Lam naj'al lahu min qablu samia. Fahamna mtu kaitwa kwa jina Yahya kabla hii. Qala rabbi, kashangaa yeye, vipi Allah subhanahu wa ta'ala kastajib dawa yangu, na vipi nitakuwa na mtoto na mimi na umri kubwa na mke wangu hazae? Qala rabbi anna yakunu li ghulamun wa kanat imraati aqiran wa qad balaghtu min alkibari itiya. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia qala kadhalika qala rabbuka huwa alayya hayyin. Hii malaika wanasema, wanamwambia Sayyidina Zakariya, inna Allah subhanahu wa ta'ala kasema innu hii kitu cha rahisi sana, kitu yani wala kitu inda Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a, na kabla Allah subhanahu wa ta'ala kakukhluq, kakuomba, na wewe ulikuwa wala kitu. Subhanallah. Fallah qadir innu akupe mtoto na wewe katika hii umri. Qala rabbi ij'al li aya, ya Rabbi nijalie alama nijue kama mke wangu atakuwa na mimba. Zamani walikuwa hawajui, hawana ile sunar wala vipimo ino wajue kama mwanamke kabeba mimba. Fa akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala amjalie alama, alama ino huyu pia mtoto atakuwa ana pahali pakubwa katika Bani Israil, na Bani Israil wajue fadhila yake. Qala ayatuka alla tukallima an-nasa thalatha layalin sawiya, alama ino utakuwa hauwezi kuzungumza na watu usiku tatu. Subhanallah, maa annu wewe hauna maradhi, hauna chochote, subhanallah, lakini utakuwa kama bubu, hauwezi kabisa maneno yatoke katika mdomo wako. Fa hii ndo alama ino hauwezi kuzungumza na watu usiku tatu. Na katika aya nyingine illa ramzan, illa kama vile bubu anavyozungumza kwa mikono au kwa mdomo, mtu anatizama mdomo wake ndo anafahamu bila sauti kutoka fahi, lakini hautaweza kuzungumza na watu. Subhanallah, wanasema alikuwa akisabih na ana adhkuru Allah subhanahu wa ta'ala, na anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, sauti yake inatoka. Akitaka kuzungumza na mtu yoyote khalas, sauti hamna. Subhanallah. Na hii alama ilikuwa kwa muda ya usiku tatu. Fakharaja ala qaumihi min almihrab faauha ilayhim an sabbihu bukratan wa ashiya. Allahu akbar. Alivyotoka katika almihrab na ikaja bishara, hajaweza kuzungumza na watu wake, akawaambia kwa mkono, yani kama msabbih Allah azza wa jal bukratan wa ashiya, mwanzo wa mchana na mwisho wa mchana. Subhanallah. Tutakuja kuona qissa ya Sayyidina Zakariya na Yahya alayhi salam katika darsi yetu inakuja insha Allah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim salatan yanfariju biha kulla dhiq wa ta'sir wa nanalu biha kulla khair wa taysir wa tashfina min jami'i al-awja'i wal asqam wa tahfadhana fi al-yaqadhati wal manam wa taruddu 'anna nawa'ib ad-dahri wa mata'ib al-ayyam. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.